Kwa sisi mkoa wa Ruvuma tunayo majanga ya upepo. Kila mvua zinapoanza tunapambana na upepo ambao mara nyingi unakuwa unaezua nyumba za wananchi wa kawaida, lakini vile vile na miundombinu ya serikali. Ni wajibu wa serikali na hasa kamati ya ujenzi kuhangaika kuweza kunusuru wale wananchi. Nina uhakika tutapata muda mzuri wa kupata masomo mazuri, na kama alivyosema mwenyekiti wa chama, maandalizi yoyote ya majanga yanaanzia nyumbani, ima yawe ya moto au ya mlipuko wa chochote.
Mheshimiwa RC, umetoka kuzungumza hapa, lakini pia na mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa amezungumza. Maafa yanapotokea yanaweza kuleta madhara mbalimbali. Kwa hiyo tumekutana hapa ili kuendelea kujinoa wataalamu wetu kutoka mkoa wa Ruvuma na katika wilaya mbalimbali kuhakikisha kwamba tunajiandaa mapema kabla maafa hayajatokea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na washiriki, naomba nirejee maelekezo mahususi yaliyotolewa na serikali kwa mikoa na wilaya kupitia kamati za usimamizi wa maafa katika ngazi zote ili kuchukua hatua dhidi ya uwepo wa maafa katika maeneo yetu. Kuainisha rasilimali za kuzuia na kujiandaa na kukabiliana na maafa, tunamaanisha jambo gani? Lakini tunahimizwa pia kutambua maeneo hatarishi yenye viashiria vya kuathirika na maafa. Mheshimiwa RC, tulipokuwa tunazungumza ulituambia maeneo ya Ziwa Nyasa kule kuwa ni eneo hatarishi panapotokea mvua, hasa mvua kubwa ambazo zinaweza zikaleta upepo. Sasa hayo ni maeneo ambayo tayari yameshafahamika. Tukishayafahamu lazima tuandae mkakati wa namna ya kujipanga mapema. Lakini wananchi wahimizwe kuhama kwenye maeneo hatarishi na kutekeleza shughuli za kiuchumi na kijamii katika maeneo salama.
Kwa hiyo kama sisi watendaji na viongozi kupata elimu kama hii, nadhani ni wakati mwafaka, na mimi naamini tutakuwa tayari kuipokea elimu hii na kwenda kuipeleka eneo la wenzetu. Kamati ya maafa inaanzia kwenye jamii yenyewe. Kwa hiyo na wenyewe tukiwapa elimu itatusaidia sana kupunguza maafa na majanga mbalimbali. Kwa hiyo hayo mimi niliyaona kwangu ni ya muhimu, na elimu hii inapokuja inaendelea kutuimarisha. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tumemhakikishia Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba elimu hii tutaendelea tukiipata kikamilifu kwa upande wa chama, tutaendelea na sisi kwa upande wetu kwenda kutoa elimu tukishirikiana na serikali kama vile tulivyofanya wakati wa mambo mengine yaliyopita huko nyuma, kama kwa mfano wakati wa COVID, na sisi chama tulishiriki kikamilifu katika utoaji wa elimu.